Ndio.
Dada huyu anasema ya kwamba maisha yake hapo nyuma alikuwa magumu sana.
Ndio.
Mwaga kwanza ile kensa ya ziwa.
Katika jina la Yesu Kristo. Na kukausha.
Nikaja kwenye hii madhabahu, Mungu akaniponya.
Mpe Yesu makofi.
Anasema sasa hivi anauza dumu 4 ndani ya wiki linaisha. Amen.
Ndio.
Dada huyu anasema ya kwamba maisha yake hapo nyuma alikuwa magumu sana.
Ndio. Ndio.
Anauza mafuta kwenye biashara yake, anasema ile dumu ya lita 20 anauza kwa muda wa miezi 3.
Ndio. Ndio. Oh.
Ile dumu ya lita 20 miezi 3 dumu moja.
Miezi mitatu.
Lakini anasema alipokuja kwenye hii madhabahu siku moja akachukua, akawa amesema anahitaji kuchangiwa kwenye hii madhabahu, kwa hiyo tukampa zile pesa za upako tukamchangia. Then alipopeleka kwenye ile biashara yake tena, anasema sasa hivi anauza dumu 4 ndani ya wiki linaisha. Amen.
Kuna mwanamke mmoja ana wivu, hata vigelegele vyake havitoki.
Kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa aliyonitendea katika maisha yangu. Nilipitia maisha magumu sana, yani mpaka ikafikia hatua nikawa nasema sasa ya nini kuishi. Nina watoto watatu, mimi kila kitu nilikuwa namtegemea mama yangu. Sasa nilipofikia hatua nilipoumwaga kwanza ile kensa ya ziwa, nikaja kwenye hii madhabahu, Mungu akaniponya.
Namkumbuka na kensa ya ziwa. Nakumbuka kile kidonda kikubwa alikuwa nacho hapa. Yesu akamponya, alikuwa na kidonda kikubwa hapa. Yesu akafanyaje?
Yesu akaniponya. Nilipopona hapa kwenye hii madhabahu, baba akanipa support na kanisa wakanichangia, nikaenda kuinua biashara. Nilianza na ndoo mbili, nikasema, nikajiuliza hivi nikicheza kikoba sitainuka kimaisha? Nikasema nitajitahidi nitaanza kucheza. Nikawa napiga piga maisha hivyo hivyo, nikacheza kikoba nikainuka. Sasa hivi nalipa kodi mwenyewe, nasomesha watoto wangu mwenyewe, biashara imekuwa sasa hivi nauza ndoo nne mpaka
Ngoja.
nilikuwa nauza mafuta, nauza dumu moja miezi 3.
Miezi mitatu.
Ndio hiyo hiyo nile, hiyo hiyo nisomeshe watoto mpaka ikafikia mkaona mtaji unakata, naanza kukopa tena kwa watu, naanza biashara upya.
Ilikuwaje siku hiyo tukaweza kukusupport?
Niliumwa.
Ile siku wakati tunatoa ushuhuda.
Nilipokuwa Ndio, nikasema hela zote nimemaliza hospitali pamoja na mtoto, ndo kanisa ikanisapoti, nikabeba ile sadaka kwa imani, nikaanza kuinua biashara.
Ile siku wakati umepona. Alisema Okay, mnakumbuka? Huu ndio mrejesho unaotaka.
Oh yes, amen.
Tumewasaidia watu wengi. Hata siwakumbukaga wengine. Kumbe tulimsaidiaga na huyu, sikumbukagi. Alikuwa anatoa ushuhuda akasema pesa zote amefanyaje? Amemaliza wapi? Hospitalini. Kanisa lote tukasema tumfanyaje? Tumsapoti. Tukampa nini? Mtaji. Akainuka, ndio mrejesho unaupenda huu hapa.
Oh yes, amen.
Sasa hivi unauza nini? Unauza dumu ngapi?
Yaani nauza dumu nne, yaani mimi mpaka niuze ndo watu wa mtaani wanaanza kuniambia Mabesa, tafute basi wale wateja wako kama umemaliza mzigo.
Unauza sasa hivi dumu ngapi?
Nauza dumu nne kwa wiki, kwa
Dumu kwa dumu ngapi? 4 kwa wiki. Wakati ulikuwa unauza dumu ngapi?
Dumu moja mitatu.
Kwa miezi mingapi? Sema power. Power. Sema tena power. Power. Ila nimependa pia mrejesho wake. Kwamba hatukumshika tu mkono. Tulimshika mkono na akaleta mrejesho. Kuna wengi tumewashika mkono hapa, sijui hata wako wapi. Yeye akaendelea na ibada. Pamoja na kuendelea na ibada, akaonyesha bidii. Kutoka dumu moja mpaka dumu ngapi? Dumu moja unaweza miezi mingapi?
Mitatu.
Can you imagine miezi mitatu dumu moja. Sasa hivi dumu 4 ndani ya wiki
moja.
Mpe Yesu makofi. Barikiwe sana dada.